Sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania hatuna namna ya kuwabeba mabondia wetu wa Kitanzania kwa sababu lazima wajue mabondia, ili ushinde lazima ufanye mazoezi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mchezo una matokeo matatu: unakushinda, unakupigwa na kutoa sare. Ukipigwa lazima ukubali umepigwa. Ukitoa sare lazima ukubali umetoa sare, na ukishinda manake umeshinda. Sasa kwa mabondia wetu tunawaomba wawe na uvumilivu, lakini vile vile wafanye mazoezi, wawe na matokeo mazuri. Sisi commission kama commission hatuna uzalendo. Yaani ukisema eti tuweke uzalendo kwa kusema eti kutuweke uzalendo kwenye michezo, tutaharibu mchezo wetu wa ngumi. Kwamba ni bondia apigwe alafu tuweke uzalendo tumpe, maana yake tunaharibu mchezo wetu wa ngumi za kulipwa Tanzania. Ila tu tunawaomba mabondia wafanye mazoezi ya kutosha ili wahakikishe kwamba wanashinda. Lakini mabondia wasiwategemee marefali wala wasiwategemee majaji kuwabeba. Yaani usifanye mazoezi utegemee majaji watakubeba au refari atakubeba, hapana. Kwamba unailaumu commission kwamba haijafanya uzalendo. Yaani upigwe commission ifanye uzalendo ikupe. Sisi tutakuwa sasa sio viongozi, tutakuwa huo mchezo tunauharibu. Lakini kwa baadhi ya watu wanasema Watanzania wengi wakienda nje ya nchi wanashinda, lakini wapewi ushindi. Si kweli. Kuna bondia Francis Miyeyusho mwaka 2006 alienda Urusi, Russia na alishinda. Kuna bondia kama Stanley Mabeti kama sikosei 2008 alienda Ujerumani naye alishinda. Tena alienda peke yake bila second, bila kocha, na alikuja na ubingwa wa dunia. Kwa hiyo lakini vile vile tuna Pius Mpenda, bondia juzi ametoka Ujerumani ameshinda, alienda Uganda akashinda ubingwa wa dunia. Kwa hiyo tukisema Watanzania sisi commission tuwe na uzalendo kwamba wewe bondia ukipigwa basi tukupe wewe ushindi, maana yake mchezo wetu wa ngumi tunakuwa tuna hatuutendei haki. Lakini vile vile mchezo wetu wa ngumi unakuwa uwezo kufika sehemu husika ambao sisi kama viongozi ambao kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huu mchezo una kanuni zake na taratibu zake, lazima iendeshe. Kwa lazima tufuate taratibu zake na kanuni zake. Moja ya taratibu kufuata ni kama endapo kama bondia unapokuwa umepigwa, maana yake lazima ukubaliane umepigwa na lazima uheshimu maamuzi ya majaji. Majaji hizi wapo watatu. Haiwezekani majaji wote wakuchukie wewe. Na uzuri wake pambano lile la juzi Watanzania wote wameona kwamba nani kama Dullah Mbabe amepigwa. Na kama ameshinda amake angepata ushindi. Kwa kikubwa tu anatakiwa harudi kwenye mazoezi, afanye mazoezi sana, aongeze bidii ili afanye vizuri. Lakini niwaombe mabondia nchi nzima wasitegemee kwamba kamisheni itambeba mtu. Kamisheni haiwezi kumbeba mtu. Kama utafanya vizuri maanake utapata matokeo. Kama utapigwa maanake lazima ushiweni, lazima matokeo yatoke hivyo. Lakini
Kuna hatua zozote za kinidhamu ambazo mmezichukua mpaka hivi sasa?
moja ya hatua za kinidhamu tumewaandikia barua bondia Ibrahim Class Mgenda pamoja na Dullah Mbabe. Tumewaandikia barua hiyo tunasema ni siku 3 waombe radhi kupitia vyombo vya habari kwa kitendo walichozungumza ile juzi tarehe 25, kabla kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania haijachukulia hatua nyingine za kinidhamu zaidi. Kwa tumewaandikia barua na barua zimeshafika kwao, nafikiri mtawaona. Lakini tumeomba sana waombe radhi kwa jamii, waombe radhi kwa kamisheni kwa maneno wanayozungumza kabla ya kamisheni haijachukulia hatua kali za kinidhamu.
Sawa sawa. Tukiachana na swala hilo, pia kuna swala lingine pengine la bondia Hassan Mwakinyo ambapo tumepata taarifa kwamba amemfungulia. Pengine swala lake naye likoje kwa bondia Hassan Mwakinyo kwa ambaye mlimfungia mwaka mmoja pamoja na kumpiga faini ya milioni 1 kama commission, pengine swala lake likoje kwa
Nafikiri kwenye swala la Hassan Mwakinyo, leo press imefanyika kuhusiana na lile jambo ambalo lilo Mwakinyo alipewa adhabu ya kufungiwa, lakini baada ya maliziano pande zote mbili, nafikiri jambo limetolewa ufafanuzi na afisa habari wa chama. Nafikiri Watanzania tu tuendelee kuwa na umoja wetu vile vile, lakini kikubwa tu watake tu mabondia na mapromota wa uheshimu mchezo, kwa sababu mchezo ni mchezo ambao una kanuni zake na taratibu zake. Mabondia wanatakiwa wauheshimu mchezo, mabondia wanatakiwa waupende huu mchezo, ni sehemu ya ajira za maisha yao. Ina maana huu mchezo wakiuharibu, hakuna mtu mwingine mwenye mamlaka au mwenye uwezo wa kuujenga. Hapana, ni wachezaji wenyewe ambao serikali kazi yake ni kusimamia. Serikali kazi yake ni kusimamia, lakini vile vile kuimplement baadhi ya activity ambazo wanaziona kwenye mchezo wetu wa ngumi. Lakini watendaji wakuu wenyewe ni mabondia. Wasiuharibu huu mchezo, waupende huu mchezo, wauheshimu huu mchezo.
ili huu mchezo ufike mbali, uwe na maslahi kwao.
Chochote cha kumalizia cha kuambia wapenzi wa ngumi ambao wanakutazama hivi sasa, huu ndio wakati wako.
Kwa wapenzi wa ngumi, ninachotaka kuwaambia mimi kama katibu wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania kwamba wausapoti huu mchezo. Huu mchezo sasa hivi umekuwa wa pili kwa Tanzania, kwa nchi yetu. Baada ya mpira umekuwa ngumi, boxing umekuwa wa pili, umekuwa wa pili. Wausapoti huu mchezo. Huu mchezo sasa hivi umefanya wimbi kubwa la vijana wa mtaani, umetoa wimbi kubwa sana. Vijana zamani walikuwa wengine huu mchezo wa ngumi za kulipwa walikuwa wanauona ni sehemu ya kukaba, ni sehemu ya kufanya matukio ya kiuniuni, lakini tumeona sasa hivi mchezo wa ngumi za kulipwa umekuwa ni ajira. Mabondia wanapigana kila mwezi kupitia Azam, lakini vile vile mechi hizi ndogo ndogo wanapata pesa, lakini vile vile kupitia na utawala bora ambao mama wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akitoa ajira vile vile kupitia mchezo wa ngumi za kulipwa. Kuna vijana ambao wanaajiriwa kwenye jeshi la wananchi, JKT, JWTZ, polisi, uhamiaji, magereza kupitia mchezo wa ngumi. Kwa hiyo kwa serikali kama serikali wamefanya kazi kubwa na wanaendelea kufanya kazi kubwa. Tuishukuru serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kwa ajili ya kuajiri vijana. Ametoa hamasa kubwa sana kupitia michezo, vijana wanaajiriwa katika vyombo vya ulinzi na usalama, michezo mbalimbali na kadhalika. Kwa hiyo ukiangalia kwa kina sana ngumi ni sehemu ya ajira. Kwa mimi niwaombe mabondia wauheshimu sana huu mchezo, sababu wakiuharibu huu mchezo manake tutarudi tena katika mambo yale ya zamani ambapo mwisho wa siku itawasababishia vitu vibaya, serikali itakuwa kali sana kwao.
Lakini yote kwa wote, swala kubwa leo ni kufunguliwa kwa bondia Hassan Mwakinyo. Pengine swala hili pengine limewapa nyinyi funzo gani, au pengine inawapa funzo mabondia kwa namna moja ama nyingine, funzo lipi?
Tunashukuru hili swala kwanza, mwenyewe Hassan aliopewa adhabu, tunashukuru amekiri, ameomba radhi kwa jambo alilofanya, manake amekosea. Lakini huu mchezo tunaujenga wote. Hassan ni bondia mkubwa sana, ni bondia mkubwa sana, lakini vile vile serikali ya mama yetu Samia Suluhu inapenda michezo, inapenda vijana wawe sehemu, yani michezo iwe sehemu ya ajira kwa vijana. Kwa hiyo sisi ni kama viongozi tupo katika harakati za kuhakikisha mchezo unakuwa mkubwa. Moja katika harakati ya mchezo unahakikisha kuwa mkubwa ni hizo changamoto ambazo zinajitokeza mbalimbali za hapa na hapa. Bondia anafanya kosa hili, promoter anafanya kosa hili, lakini ukiangalia watu wote wanahitajika hawa chini ya mwamvuli wa serikali. Watu wote wanahitajika kuhakikisha huu mchezo unasonga mbele. Bondia anahitajika, daktari anahitajika, promoter anahitajika, matchmaker, marefari na kadhalika. Mchezo wetu ni wa pili, lakini bado unakuwa kwa kasi. Kwa hiyo tunakutana na changamoto nyingi, lakini hizo changamoto tunashukuru Mungu kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ni watu wakubwa sana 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 wa kutulea, especially katika mchezo wetu wa ngumi. Tunashukuru sana, tunashukuru sana kwamba mchezo wetu una maboresho mbalimbali, una taratibu mbalimbali anatakiwa ziboreshwe kanuni ili mchezo huu uendane na kisasa zaidi. Manake changamoto zipo, tumeona sisi kama commission kupitia jambo lilofanyika kwa Hassan, kuna jambo tumepata funzo kubwa, lakini vile vile kama bondia naye amejifunza kitu kikubwa, kwa sababu bondia ni binadamu na si viongozi ni binadamu. Kwa hiyo mimi naamini bondia kuna kitu amejifunza, kuna kitu kimeongezeka kwake, lakini sisi kama commission tumejifunza vile vile kutoka kwa bondia.